Kuna moja kati ya video ambayo watu wengi wamejiuliza maswali mengi baada ya kuonekana Coy Mzungu akiwa anamkumbatia Asma mbele ya Baba Levo. Sijajua nini ambacho watu huwa wanafikiria, lakini kitu ambacho mimi kimenijia usoni ni kama kuna mafahali wawili kwenye zizi moja. Kama unakumbuka vizuri, Baba Levo alikuwa na date na Asma kipindi fulani ambacho yeye alikuwa ameachana na Mama Ruby. Kwa hiyo alikuwa na date na Asma na nini, mwisho siku alivyorudiana Mama Ruby makelele ikawa mengi na vitu kama hivyo, ikaonekana kama Asma ni kama ni nyumba ndogo ama si tuiekaje hii Kiswahili zaidi. Lakini sasa hivi sasa Asma anatoka ana date na Coy Mzungu. Hiyo ndio trend ambayo tuko nayo mjini. Maswali mengi ni kwamba inawezekana kulikuwa kuna show off ya Coy Mzungu kumuonyesha Baba Levo kwamba sasa hivi mimi namiliki huyu mtoto. Ukitazama vizuri hiyo video, watu wameitazama sana na kuizungumzia kwamba Baba Levo na Coy Mzungu, kwa sababu kuna vita fulani iko, kuna baadhi ya wasanii wa comedy ambao Baba Levo anawatumia kwenye event zake, which hao wasanii wa comedy ni wa Coy Mzungu. Kukawa kuna kama mvutano, nani zaidi, nani ni noma kwenye kuandaa event hizo, na hiyo ni kama michongo ya biashara, hatukatai. Lakini hii imeleta taswira tofauti na ikatokea watu kusahau kwamba Baba Levo alidate na Asma kitambo, sasa hivi yuko na Mama Ruby. Lakini baada ya Coy Mzungu kumkumbatia Asma mbele ya Baba Levo kumeleta sintofahamu. Watu wakawa kama wanaongea hivi kwamba Coy amefanya makusudi kumuumiza Baba Levo, kumwonyesha kwamba mimi niko juu na sasa hivi huyu mtoto mimi nammiliki, si ndio hivyo? Ama mashabiki mnadhani nini mnaweza mkafikiria? Kwa sababu Coy Mzungu, ukiachana tu na hii scandal ambayo imemkuta kuhusu yeye na Asma, kumbuka Coy Mzungu anafanya kazi na Asma, yeye ni kama bosi ambaye anaandaa Cheka Tu, na Asma ni moja kati ya wanawake ambao wanafanya comedy nzuri, ukimuunganisha na Mama Chanja, one of the best women ambao wanafanya video nzuri kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaenjoy kutazama video zao. Lakini baada ya Coy Mzungu kununua gari jipya, ikaibuka skendo ya kwamba Coy Mzungu ana date na Asma, which kwa mashabiki haikuwa mbaya, kwa sababu tunakumbuka kwamba ilipita muda baada ya Baba Levo kuachana na Asma, na watu wengi wakawa wanamwambia Asma kwamba haina haja ya kupagawa na Baba Levo, kama amerudiana na mkewe haina haja yeye kuwa nyumba ndogo, ni bado mtoto mdogo na unaweza kujitafutia ukawa vizuri zaidi. So kwa sababu Coy Mzungu ana mke na nini, nadhani watu wengi walipendezwa na hii kapo ya Coy Mzungu na Asma. Sasa watu wengi wamejiuliza ni kwa nini Coy Mzungu kwenda kumkumbatia Asma mbele ya Baba Levo. Wewe unadhani ni kwa nini, ama kitu gani ambacho nafikiria kwa nini Coy Mzungu?